Ujumbe unaosema usisahau nini? Usisahau kusudi. Mungu alipoumba dunia na alipoumba kila kitu ambacho kipo ndani ya ulimwengu tunaoona, alikifanya kwa kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wewe upo duniani kwa kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wote tunaowaona wamekufa hawapo kwenye uso wa dunia. Kila mtu kabla hajafa alikuwa ameumbwa kwa kusudi maalumu au kwa kusudi fulani mahususi ili aje alifanye hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unapomwona mtu amekufa, kunakuwa na mambo hayo mawili. Aidha ametimiza kile ambacho Mungu alikuwa amemleta duniani ili akifanye. Kuna wengine wanakufa lakini hawajatimiza kile ambacho Mungu anakuwa anataka akifanye nini? Akifanye kwenye maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila mmoja upo kwa ajili ya kusudi. Kusudi lisingekuwepo usingekuwa hai. Kusudi lisingekuwepo usingezaliwa. Kusudi lisingekuwepo usingekuwepo hapa ulipo. Upo hapa kanisani kuna kusudi Mungu amekusudia uje ulifanye. Jina la Bwana libarikiwe. Kungekuwa hamna kusudi ambalo Mungu anataka uje ulifanye, usingekuwepo mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila kitu kimefanywa kwa ajili ya kusudi. Mungu aliumba jua lije lifanye nini? Litumulikie mchana, liweze kuleta vitamini kwenye mazao, litupe vitamini na sisi. Hayo ni makusudi ya jua kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Mwezi ukaumbwa na wenyewe kwa ajili ya kusudi lake. Jina la Bwana libarikiwe. Ardhi imeumbwa kwa ajili ya kusudi. Kila unachokiona duniani kimebeba kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Na kubwa hasa kuliko yote, kabla hujakuwepo, kusudi lako lilikuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kabla wewe hujaumbwa, kabla mimi sijatokea, tayari kusudi langu lilikuwa limekwisha kunitangulia. Tayari kusudi langu lilikuwa limeshakwisha kuwekwa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu hawajanielewa. Tusome Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Biblia inasema, Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 15. Biblia inasema, Bwana Mungu akatwaa huyo mtu akamweka katikati ya bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee mpaka mstari wa 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Waweza kula. Jina la Bwana libarikiwe. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia inasema basi mbingu na nchi zilikuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Adamu anapokuja kuwekwa katika bustani ya Edeni, kila kitu Adamu alikikuta kwenye bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utagundua kwamba kabla Adamu hajakuwepo tayari bustani ilikuwa imekwisha kufanya nini? Imeshakwisha kutengenezwa, imeshakwisha kuumbwa. Kabla Adamu hajakuwepo wanyama walikuwepo. Kabla Adamu hajakuwepo matunda yalishakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo utagundua kwamba kabla mwanadamu hajakuwepo tayari kusudi lake lilikuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7, Biblia inasema Mungu akamwambia Yeremia, kabla hujakuwako mimi nalifanya nini? Nalikujua na nilikutakasa na nilikuita ili uje kuwa nabii wa mataifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunagundua kwamba kabla mwanadamu hajakuwapo tayari kuna kusudi tayari lilikuwa limefanya nini? Limemtangulia, ambalo kusudi hilo lilikuwa linamsubiria huyo mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kulifanya hilo kusudi. Limeandaliwa kwa ajili ya kutimizwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo bila kusudi tusingekuwepo, bila kusudi ulimwengu usingekuwepo, bila kusudi Adam na Hawa wasingefanya nini? Wasingeumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Yeremia kwamba kabla wewe hujakuwako Mimi nilifanya nini? Nilikujua. Na kabla Yeremia hajakuwapo, tayari Mungu alishaumba kusudi Yeremia kwamba atakuja kuwa nabii wa nini? Nabii wa mataifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama kusudi la Yeremia lisingekuwepo, Yeremia bado asingekuwepo katika uso wa nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu hapa duniani kipo kwa kusudi. Mwambie mwenzako, wewe kusudi lako ni lipi? Wewe kusudi lako ni lipi? Natamani mchana wa leo tunaposikia ujumbe huu, swali la msingi la kujiuliza, wewe kusudi lako ni lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tumeshakwisha kuona kila kitu kilichopo duniani kimefanywa kwa kusudi. Wewe uko duniani kwa sababu ya kusudi. Wewe uko hai leo kwa sababu ya kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Lisinge kuwepo kusudi, usinge kuwepo hapa. Lakini kwa sababu liko kusudi, ndio maana kuna mtu mmoja anasema hivi, hatuishi kwa sababu tunaishi, ila tunaishi kwa sababu kuna kusudi linatutaka tuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko hai hivi leo, tuko wazima hivi leo, tuko na afya hivi leo kwa sababu kuna kusudi linasubiria tulifanye. Na kama umetambua kusudi lako, umetambua nini ambacho Mungu anataka ukifanye, endelea kukipambania. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anaitwa kuwatoa wana wa Israeli. Tayari wana wa Israeli walikuwa utumwani. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amuiti Musa kusema, Musa, kaa hapa. Baada ya miaka mingapi wana wa Israeli watenda utumwani, wewe utawatoa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tayari mchakato ulikuwa umeshakwisha kufanywa. Tayari mbinu zilikuwa zimeshakwisha kutendeka. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani, Mungu akamuita Musa. Mungu akaanza kusema na Musa kwa habari ya wana wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli wasingekuwepo utumwani, Musa asingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Musa tayari alikuwa amezaliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusudi. Yesu anazaliwa kwa ajili ya kusudi, lakini mfalme mmoja baada ya kusikia kwamba Yesu amezaliwa na yeye atakuja kuwa mtawala, akaja kimwili, wakati Yesu alikuja kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme huyo akataka kumuua Yesu, akajua kabisa huyu anakuja kunipindua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asijue kwamba Yesu anakuja kuleta mapinduzi, sio ya vile anavyofikiri yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema kwamba nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu anasema ya kwamba alikuja kuwaokoa watu, alikuja kumnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bila sisi kutenda dhambi, bila sisi kukengeuka, bila watu kugeukia miungu mingine, Yesu asingekuja duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la msingi linalokupasa inatakiwa utambue kusudi lako ni lipi. Jina la Bwana libarikiwe. Kusudi, labda utakuwa unajiuliza kusudi ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi ni nini? Kusudi ni wajibu ambao anapewa mtu ili aufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu alipoumbwa na kuwekwa katika bustani, alipewa makusudi, alipewa wajibu kwamba wewe Adamu kazi yako itakuwa ni kutunza bustani. Wewe Adamu kazi yako itakuwa ni kuipalilia bustani. Kazi yako wewe Adamu ni kuchunga wanyama wote ambao nimekupa uwatawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu unapotambua kusudi lako mahali hapo, manake unakuwa umeumbwa upatawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu aliumbwa kwa kusudi la kuja kuitawala bustani ya Edeni. Adamu asingetambua kusudi lake, maana yake uwezo wa kuitawala bustani ya Edeni usingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu yupo kwa kusudi. Tukisoma habari za Hawa na mke wake jinsi alivyompata, Mungu akasema si vema huyu mtu akae peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Nitamfanyia nini? Msaidizi. Kwa hiyo kabla Hawa hajakuwepo, Adamu alifanya nini? Alishakuwepo. Kwa hiyo utagundua kwamba kusudi ndio linamtangulia.
Yaani wewe kusudi lako lipo duniani, mimi kusudi langu lipo duniani. Ni kazi yangu mimi kutafuta Mungu ameniitia wapi. Ni kazi yangu mimi kutafuta kwamba Mungu ameniwekea kusudi gani moyoni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kusudi ni jambo la msingi kulitambua kwenye maisha yako. Hawa kabla hajakuwepo Adamu, Hawa anakuja duniani kwa kusudi la kuja kufanya nini? Kwa kusudi la kufanya nini? Wasomaji wa Biblia. Watu wasomi Biblia, kumbe mnaweza mkadanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu, Hawa anakuja kuumbwa, Hawa anakuja kutolewa ubavuni pa Adamu kwa lengo la kuja kumsaidia Adamu, kwamba Adamu anapofanya hiki, yeye anakifanya hiki. Bila Adamu kuwepo, Hawa asinge kuwepo, kwa sababu Hawa kusudi lake lilikuwa ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Hawa lilikuwa ni nini? Ni Adamu. Adamu ndio alikuwa amebeba yani Adamu ndio alikuwa amebeba maono ya Eva kwa lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unaposhindwa kukaa katika nafasi, mtu unaposhindwa kukaa katika neema ambayo Mungu amekupa, huwezi ukajua wapi Mungu amekuitia upatawale. Na huwezi ukatawala. Mungu amekuumba hapa duniani, kila mtu aje apatawale sehemu pake ambapo Mungu amekuumba ili uje upatawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila biashara mtu wa Mungu ndani, kabla mimi Eze sijakuwepo, Mungu alijua Eze atafanya hiki na hiki, kazi yake itakuwa hii na hii. Sio kazi kila kazi ufanye. Kuna mwingine akutani yeye kwenye biashara ukuta yani yeye anauza duka, anauza mboga, anauza sijui nini, anauza vinini, anauza vinini, anauza vinini, anauza vinini. Ndio maana ukuta biashara zingine, yani kama mtu ni muuza mboga, mboga zinakauka, watu wanazipita wananunua kwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapotambua nini Mungu amekuitia ukifanya, hata kama ni chenye kudharaulika katika macho ya kibinadamu, lakini kwa sababu ndipo ambapo pamebeba kusudi lako, ndipo ambapo pamebeba hatima yako, lazima upapambanie, lazima upakomalie mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeumbwa kwa kusudi gani? Zao wengine wanaingia kwenye mahusiano yasiyowahusu kwa sababu hawataki kumsikiliza Mungu. Nini unataka nikifanye? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe katika ndoa yako jamani, hata katika ndoa ukikuta mwanamke akae katika kusudi, unakuta wanaume wengine anaanza kuona wanawake wengine nje. Kwa sababu gani? Unatambua kabisa mimi kusudi langu ni hili, lakini unapotoka nje ya kusudi unaanza kutafuta leo mapenzi yako. Hautafuti nini mapenzi ya kusudi, kusudi nini linanitaka nifanye. Unajikuta unatoka nje ya kusudi. Kama ni mwanamke unakuta mwanaume anaanza kuwa na wanawake wengine. Alikuwa anarudi saa 12, washangaa saa 4 ndo anaingia ndani. Alikuwa anakuaga anakuambia leo nitachelewa kurudi, lakini kwa sababu wewe umetoka nje ya kusudi lako, unashindwa kumtunza mme wako, unashindwa kutunza mahusiano yako, ndio akuta mtu anakuambia anachelewa kurudi na akwambia. Yaani bora hata angekuwa anachelewa anakuambia, na unakuta anachelewa na akwambii alikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta anakuja kama ni usiku, unamuuliza umetoka wapi usiku huu, mbona sio kawaida yako? Anakuambia nikikaa hapa nyumbani nitakula nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu unapotambua makusudi, unapotambua mapenzi ya Mungu, nini mapenzi ya Mungu ili uyafanye, jina la Bwana libarikiwe. Hautatembea katika makosa, hautatembea katika yani, unamjua kipofu anavyotembea. Kipofu tukimweka humu ataanza kusema ni hapa, afu tuvuruge vuruge hivi viti, ataanza kusema ni hapa, si kuna nini. Anatembea anakuwa na hofu, sijui nitajigonga, sijui nitafanya nini. Lakini unapotembea katika kusudi, Yeremia hakutambua kusudi lake. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia alikuwa anatumika mahali ambapo Mungu hakumuumba aje atumike. Yeremia alikuwa anafanya kile ambacho Mungu alikuwa hajamuumba aje akifanye. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya Mungu kuona kwamba Yeremia anachokifanya ni sawa, ni utumishi, anafanya ni huduma, lakini sipo sehemu ambapo nimemuita aje apafanye, sijamuita aje afanye hiki, sijamuumba ili aje afanye hiki, nimemuumba ili aje awe nani? Awe nabii wa mataifa. Yeremia ukisoma mwanzoni alikuwa yani kama ni dokta na hapa na mchungaji, si mtu na baba. Dokta anasema kwa sababu babangu ni mchungaji na mimi ni nani?
Ni mchungaji. Lakini hapana, haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa amemuita Yeremia kwa kitu kingine. Alimuumba Yeremia haje afanye mapenzi yake mengine. Kila mtu anapewa kusudi lake. Unaimba kwaya sio kusudi lako, unaanza kutuletea migogoro kwenye kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalima nyanya wakati wewe ni mfanyabiashara, unakuta nyanya zinakauka, huwezi kuzihudumia mwashamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapotambua nini makusudi ya Mungu, unapotambua nini Mungu akufanya, unakuwa unatembea katika uhakika, unakuwa unatembea unajua kabisa hapa natakiwa nifanye nini. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani walikuwa hawajui kama Mungu amewaahidi. Na kama Mungu alikuwa amewaahidi, walikuwa hawana muda kusema Mungu, mbona tunateseka huko wakati huko kuna nchi yetu wametawala wengine. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, kama ung'ang'anii baraka zako, watu wanaendelea kudunda nazo. Usifikiri ile nchi ya Kanani ilikuwa imekaliwa kaliwa tu kizembe. Kule kulikuwa kuna watu wanakula asali, wanakula maziwa, wanafanya kila ambacho kipo kwenye ile nchi. Lakini sio walichokuwa wamefanya nini? Sio nchi yao. Yaani ile ni kama nchi walikuwa wanawatunzia wenzao. Na wewe kuna watu wamekushikia biashara zao. Kama uzidai, uzinyang'anyi, wanaendelea kudunda nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapotambua kwamba mimi nimeumbwa nifanye hiki, mimi nimeumbwa nifanye hiki, hiki sifanyi, hiki nafanya, kwa sababu unakuwa na uhakika na unakuwa unajua kabisa hiki hapa ninachokifanya ni mapenzi ya Mungu, sio kwa akili zangu wala sio kwa fahamu zangu, ni Mungu mwenyewe ameniumba nije nifanye nini, nikifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akana toa ushuhuda, anasema kuna wakati alianza kupika kachumbari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile kachumbari unaoidharau wewe, ukienda kwenye chips unaambia usiweke. Kwa hiyo unaenda kununua mimi unaambia usiweke. Mtu mmoja sasa alikaa, baadaye akakaa akatafakari nini afanye, akakata kachumbari. Ile kachumbari ameikatakata, amekatakata, anakula, yani bila anataka aanze kula, akaja ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie nicho unachokidharau ndio kimbeba hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule bwana sasa anataka aanze kula, akashangaa mlango. Yaani kama ni mimi nashangaa mwashambu yanakuja. Tunakula ugali na maharage, pembeni kuna kachumbari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile mwashambu amekula ile kachumbari ikamvutia. Unajua kuna vitu vingine tunavidharau lakini ni vitu ambavyo ni vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akala kachumbari, ile kachumbari ikamgusa. Akasema, Bwana, siku nyingine unapotengeneza ya kwako na mimi fanya nini? Nitengenezee. Yule bwana anatengeneza, kama nienze mimi hapa nikatengeneza nikampelekea Mwashambwe. Mwashambwe naye anataka ale, anashangaa lau anapiga hodi. Nini? Karibu karibu, naye lau unakuta na unga, akatai. Lau naye kachapa nini pale kachumbari, naye anakuta ile kachumbari inafanya nini? Inamvutia, inamgusa. Bwana, hii kachumbari unapotengeneza sijatengeneza mimi, ametengeneza hizi. Siku nyingine anapokutengenezea na mimi afanye nini? Anitengenezee. Yule bwana akaenda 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 akaenda, yani humo humo humo, yani kama humo wote humo mnataka kachumbari, afu mimi ndo kiwanda. Nikisema bukubuku hapa kuna shingapi shingapi? Si hela za kutosha.
Yes.
Kwa hiyo utagundua kwamba sisi kuna muda mwingine tunaziona fursa, wasema hii fursa bwana, hii una lao walifanya alishindwa. Lakini unakuta hiyo fursa ndio imbeba nini? Hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule bwana akaja akaanzisha hadi kiwanda cha tomato hizi tunazoziona sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angezarau ule mwanzo mdogo, hata historia yake tusingeijua.
Yes.
Na mimi nisingejua na wewe usingejua. Umejua nimekwambia, na wewe utaenda kumwambia mwingine, na yeye mwingine mwingine mwingine. Unakuta mtu anazidi kwa nini? Kuwa maarufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Israeli, mtu wa Mungu, walikuwa katika nchi ya utumwa, walikuwa wakitumikishwa, walikuwa wanafanya kile ambacho Mungu hakuwaitia wakifanya, lakini kwa sababu ya ujinga wa mioyo yao hawakuanza kudai mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu huko wanakula asali, maziwa mgando, maziwa freshi, sijui nini, wanalima. Yaani ilikuwa ni nchi yenye baraka, si mmesoma Biblia?
Yes.
Ilikuwa ni nchi yenye baraka ni na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini baadaye kafikia hatua Mungu akasema, akaanza kusema na Musa, nimesikia kilio cha watu wangu na mimi nimeshuka ili niwapeleke katika hatima yao, niwapeleke katika kile ambacho Mungu nilikuwa nimewaumba ili waje wakifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akawa anafanya mchakato wa kuwarudisha wana wa Israeli katika makusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Pengine wana wa Israeli wachache, ujue katika wengi huwezi ukakuta wajinga wote, wote ni wajinga. Utakuta wengine wana akili, si ndio hivyo? Wengine walikuwa wanasema wewe, mbona mimi nasikiaga sijui Mungu sio wa baba zetu walisema hiki na hiki, ile nchi sio ya Kanaani, sio itakuwa ya kwetu, nchi ina asali na maziwa. Kwa hiyo baada ya kusikia vile, mingine unakuta inaanza kunungunika. Yaani Mungu kama aliahidi hivi, sasa mbona tunateseka huko? Mbona kama tunateseka huko? Kumbe unakuta inaomba hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Mungu akamtokea Musa akasema, Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, na jioni ya leo, mchana ya leo, Mungu amesikia kilio chako. Haijalishi unachokipitia, haijalishi umekata tamaa, lakini bado Mungu anasikia kilio chako. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wakawa wananung'unika, lakini Mungu akamtokea Musa. Yaani kama ni mchungaji anasikia mamake anauza mboga, sijui zinafanya nini, Mungu anakuja kusema na mchungaji Emmanuel, naam, mamake anahangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna moja mbili tatu anapitia, lakini kupitia wewe nataka nifanye ukombozi kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alizaraulika, Musa alikataliwa. Kuna wakati mpaka wenzake Waisraeli wenzake walimkataa. Musa anaingia kuwatetea wana wa Israeli kwa nguvu zao. Ikatokea ni Israeli mmoja anasema, wewe ni nani unataka tuamue sisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akakimbia. Kumbe anakokimbilia ndo kuna kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue hasira na kigugumizi ni kitu ambacho vinakaa sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nasoma habari za Musa Bwana, nikagundua kwamba ni Musa, Mungu angekubali awatoe wana wa Israeli, vile vile Musa hajamtengeneza. Li Musa alinikuta ni kama nikamwandishi hapa nasumbua, inasema mwandishi njoo, weka kichwa hapa, kata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Musa alipelekwa kule ili Mungu akambadilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anatumia wanyama. Si unakumbuka kule Musa alipewa wake, baada ya kwenda wale sasa ameoa, wakamwambia utakuwa unatusaidia kuchunga, maana huko sisi tunakutanaga na wababe, kwa sababu ulitusaidia siku ile utakuwa na wamudu. Na mijitu ya zamani unakuta ilikuwa ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine naweza nikasema, wakamwambia Musa utakuwa unaenda kutusaidia kwa sababu wewe unaonekana kidogo uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe bado Musa anaenda kwenye nini? Kwenye kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kabla Musa hajakuwepo, tayari Mungu alijua kabisa kuna mtu atazaliwa sehemu fulani, huyo ndo nitakayemtumia kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ni Musa likaenda kuchunga, linaenda kuchunga, shangaa ng'ombe inaenda kwenye miogo, si mbuzi inaenda huku. Yaani vile zile hasira zikawa zinatoka. Unajua Musa alikuwa na kigugumizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Musa alikuwa na kigugumizi. Ukitaka, yani kama una rafiki yako ana kigugumizi, nenda leo kamuuzi. Yaani unaweza ukakimbia mpaka hivi vinani hivi unagusa hapa. Wana hasira wale mabwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yani kuongea hawezi, yeye anafanya vitu kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akana tafuta namna ya kumbadilisha Musa, ndo akawa anafanya hivyo sasa. Vile wanyama wanaenda huko wanamsumbua, kumbe ndo Mungu anatumia kufanya nini? Kumbadilisha Musa, kumtengeneza. La sivyo wana wa Israeli kama walikuwa 100 wangefika hata 10 kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama mtu unasema nimechoka mimi, Musa asiendelee, tunakuulia hapa hapa. Lingekuwa ni vile ndo lina hasira. Musa mimi nimechoka. Kwanza ujue kuna wakati mwingine, yaani Musa mimi naamini alipoenda kule alirudi ni mtu mwingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti Musa alikuwa kuwatiatia watu moyo. Wewe Musa umetutoa huko uje utuangamize huko. Uliona kule eneo la kutuzikia sisi halitoshi. Umekuja tu ili huku utu. Lakini Musa kwa sababu alishatengenezwa na Mungu, linaenda mbele za Mungu. Mungu wa watu 1 2 3. Mbona imekuwa hivi na hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini isingekuwa hivyo moto ungewaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani angekuwa kama Elia, niseme Elia alikutaka kusema basi muaminini Mungu wangu, akasema wote nawachinja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anapotaka tufanye mapenzi yake, huwa kitu cha kwanza ni kutubadilisha. Nikajifunza kwamba sio kila jaribu unalipitia nataka likuangamize. Muda mwingine anakuwa Mungu anakutengeneza. Sema ni huyu weze nikimpa 10,000 kwa siku anaiteketeza yote. Sasa kila siku naanza nampa 3,000. 2,000 ya mke wake, 2,000 ya nauli, 1,000 ya nauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akianza kunitengeneza tabia, ujue hela haiendi kwa mtu ambaye haiheshimu.
Yes.
Yaani hela inasikia. Kama wewe ukipata hela unachapa mandazi hivi, Pepsi Big, sijui hivi Mirinda, sijui hivi nini vinini. Yaani wewe itafikia hatua hizo hela zinakauka. Kwa sababu hujui watu wangapi wanaenda mbele za Mungu. Mungu mimi hivi na hivi, Mungu mimi hivi na hivi. Wengine wanasema ni Mungu mimi ukinipa hela pale kanisani malumalu zote nitanunua mimi. Afu Mungu anakupa 10,000 unaanza kusema hapa hii wiki sijaribu chips. Wewe nikarangie chips, weka na mayai 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo yote ni kwa sababu unakuwa hujui nini. Yaani Mungu anapokupa kitu anakupa kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujaja hapa kushangaa. Yaani upo hapa True Gospel kwa ajili ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine hapa sio waombaji, lakini unapodeki deki unalipeleka huko, unakuta huko maadui zako ndo kinachafuka, wanakimbiana. Unapolipeleka huko unakuta mishale, unalipeleka huko unakuta vichomi vinawapata adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kile unachokidharau unakuta kimbeba hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, Biblia inasema kwamba Yesu alipokuja duniani alikuja kumnunulia Mungu Wanyakyusa waje wamjue Mungu, Wandali wamjue Mungu, Wasukuma wamjue Mungu. Kama Yesu alitambua kusudi la yeye kuwepo kwake duniani, mimi na wewe ni nani tusitambue kusudi letu? Bwana Yesu asifiwe sana. Upo kwa ajili ya kusudi. Yaani uko hivyo ulivyo ni kwa sababu umeacha kusudi. Mgeukie mwenzako kumwambia uko hivyo ulivyo kwa sababu umeacha kusudi.
Kabisa.
Wanataka Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Yona anaingia kwenye shida. Kuna wakati Yona anaingia kwenye majaribu. Amepanda meli, anakimbia wito, anakimbia kusudi ambalo Mungu alikuwa amemuita alifanye, anakimbia kusudi ambalo Mungu alikuwa anataka alifanye. Jina la Bwana libarikiwe. Yona likakimbia. Wangapi mmesoma habari za Yona? Watu mule, yani kama mtu alikuwa mbeba, unajua mameli ya zamani unaweza tukasema ilikuwa, tutolee mfano jamani, na mimi sikuwepo. Tuseme ilikuwa ni kubwa kama safina. Siku na mameli anabeba hadi magari. Yaani kama mule kulikuwa kuna magari, watu walitupa hadi magari. Wangejua kama niliiona, wangelipiga lile, wangelitupia nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yani nataka nikwambie mtu wa Mungu, kwa kukimbia kwako kusudi sio kwamba Mungu eti sijui mabaya atakupata wewe peke yako, mpaka watu wa jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yona akakimbia. Mungu anamuita Yona, wewe ni muanga wa kuokoa roho za watu, waache tu angamie. Kwanza wale watu, yaani kama ni Tanzania, na Tanzania ina tuseme Ukraine na nchi gani ambazo zina vita sasa hivi? Na Urusi. Mungu amuokoe Ukraine, aenda kumwambia nenda kahubiri Urusi. Sema Mungu, nenda kawaambie watu wa Ukraine wasipotubu ndani ya siku 10 na waua. Mungu, hizi siku 10 acha zipita, wale jamaa waache waangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yona hakujua kwamba yeye Mungu amemuita awe muanga wa kuokoa roho za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yona amesikia sauti ya Mungu kwamba Yona, nenda kahubiri watu wa Ninawi waache uovu wao, wasipotubu ndani ya siku chache zinazokuja nitawafuta kwenye uso wa dunia, hiyo nchi yao haitakuja tena kujulikana. Yona akasema yes, fursa si ndio hii, wewe waache wafe, mimi napanda zangu meli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yona asitambue kwamba bado Mungu anamtafuta, bado kusudi linamuendelea kumtafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Yona akakimbia, yupo kule, ghafla upepo likatokea, lizoruba, upepo mkali, kaanza kuipeleka meli. Meli, yani meli mule kama ilikuwa na wachuruzi wametoka kujumua, basi siku hiyo walikula hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakaanza kuyatupa magari.
Sukumia mtoni. Kama ni mtu alikuwa amenunua vitu vya thamani, sukumia huko baharini ili wapunguze tu uzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kuna hasara utazipata endapo unajua kabisa kusudi langu mimi ni hili na unalikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hasara zingine tunazipata kwa sababu tupo nje ya makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wameona wametupa vitu bado haitoshi. Yaani kama ni mtu alikuwa ametupa gari, kila mtu alikuwa yani wakasema kila mtu humu ndani, sio ingia hasara mtu mmoja, kila mtu atupe kitu chake ili tupunguze tu uzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangejua ambaye anatia uzito kwenye ile meli ni Yona peke yake, wangeshangaa. Lakini baadaye watu wakaona wametupa vitu haitoshi, wametupa vitu vyao vya thamani haitoshi, wametupa mali zao bado haitoshi, bado dhoruba inaendelea kuwafuata, bado matatizo yanaendelea kuwafuata. Wakasema jamani, kila mtu apige goti kwa Mungu wake na muombe ili atuepushe na haya changamoto, atuepushe na hizi shida, atuepushe na hili jaribu. Watu wote wampiga magoti, wanaomba, aliona limekaa linawaangalia tu, mnapoteza muda. Baadaye mtu mmoja akasema, we mbona uombi? Likaanza kutoa siri. Lingejua chenye wangelifanyia lisingesema. Likaanza kutoa siri, wakasema kumbe sababu ni wewe. Fungua dirisha tupia nje. Hali ikawa shwari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado Mungu anaendelea kumtafuta Yona. Baadaye Yona akakubali kurudi kwenye kusudi. Baadaye Yona akakubali kufanya kile ambacho Mungu anataka akifanye. Yona akaenda kule, lakini bado kwa moyo wa korosho. Linahubiri kwa hasira. Unaona kabisa hawa watu na Mungu alivyowasamehe, alililani lile jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikuja lililani, wewe ni Mungu mwenye rehema, mimi nilikujua, sijui hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna shida zingine, kuna magonjwa mengine unaweza ukapitia, kuna changamoto zingine unaweza ukazipitia kwa sababu uko nje ya kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Adamu. Adamu kusudi lake ilikuwa ni kuitunza bustani ya Eden. Adamu kazi yake ilikuwa ni kutunza kile ambacho Mungu amemwambia akifanye. Akaja mtu kamshawishi. Unajua unafanya uinjilisti, kazi yako sio uinjilisti. Ungekuwa unaimba kwaya pale, watu wangekuwa wanabariki. Kumbe mtu anakutoa kwenye kusudi bila wewe kujua. Kuna wakati mwingine mtu wa Mungu inahitaji uwe na maamuzi yako wewe binafsi. Nimeamua kutumika hapa na ndo naona Mungu amenitia hapa, tumika hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja mtu nyoka, shetani ndani ya nyoka. Oh, kamdanganya. Hawa naye kaenda akamtoa mume wake kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye tutakuja tuone hasara za kutoka nje ya kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu unapokuwa katika kusudi, Mungu anakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojua kabisa Mungu ameniita mimi niwe muwanga wa kuokoa roho za watu, Mungu ameniita mimi niwe muwanga wa kuombea roho za watu ziokoke. Unapotambua kusudi lako na kuendelea kuliishi, Biblia inasema ya kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda, watakuwekea utelezi kwenye njia lakini bado watateleza wao, watachimba makaburi lakini bado watakuja kudumbukia wao. Hayo yote yatakuja kutokea endapo utaishi kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapoacha kusudi unakuta ndio unapigika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaendelea kupigika. Musa inasema Mungu, nitajueje kama uko pamoja na mimi? Sio umejua kabisa mimi hapa natakiwa niimbe kwaya, natakiwa unasikia kabisa sauti ya Mungu. Imba kwaya. Yaani unakuta kuna watu wengine ni waimbaji kama wana wa Asafu, kama wakina Daudi, kinanda kinapigwa mapepo yanalipuka. Nini? Kwa sababu anatembea katika kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunadharau utumishi mdogo, nasema ni mimi natamani nije niwe kama mchungaji, niwe nahubiri sauti, si hivi na hivi, unafikiri mapepo yatatoka? Mtu wa Mungu, yani wewe unaweza kuwa umeitwa humu kanisani kwa kuwatia watu tu moyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu wewe jiulize, mtu wa Mungu, upo hapa kwa kusudi gani au unajaza tu viti? Hivi mchungaji, hivi unavitengeneza hivi kwa ajili ya kusudi gani? Kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake pasinge kuwepo kusudi, huu uzuri wote tunaoona usinge kuwepo. Lakini kwa sababu mchungaji ametambua kusudi, ndio maana anafanya hivi vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una kusudi gani? Sio kwenye maisha tu ya kiroho, hata kwenye familia yako, hata kwenye kazi zako za mikono. Mwingine unakuta ni wewe unakopesha hela. Mungu hajakuitia hapo, ila kwa sababu Biblia inasema mtakopesha, mtakopa. Unasema ngoja nianze kukopesha, unampigia mtu simu anakuambia inatumika, unampigia haipatikani. Wanakudhulumu kwa sababu unafanya nje ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia anatokewa na Mungu, anaambiwa ya kwamba hicho unachokifanya, huo utumishi unaofanya sio kwamba ni dhambi, lakini sijakuita ukifanye hicho. Nimekuita uwe nabii, uitabirie huo mji unaoishi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana alikuja kwa kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hivi, ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Mimi ni kama mtu ninayeandaa tu nini? Njia. Ndio maana ukitaka ujue Yohana alikuja kwa kusudi. Walipokutana tu Mariamu na mamake Yohana, vitoto vikacheza. Yohana vipi? Safi, shwari shwari, kwema huko kwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nitangulie, nenda kaandae njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana anakuja, anajua kabisa mimi hapa ni kama mtu ninayepita, mimi ni kama mtu nisiyestahili, ila anayekuja nyuma yangu ndio anayestahili. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, utakaporudi katika kusudi, yako mambo ya ajabu ambayo Mungu atakwenda kuyafanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajua kabisa mimi hapa ni kideki, yaani ninapopeleka dekio kuna kuta adui zangu vichomi. Ujage, yani kama umnikudeki. Yaani unakuta unapopeleka kudekio, umaskini na wenyewe unakukimbia. Unapopeleka kudekio, njaa nyumbani kwako inaondoka. Mtu wa Mungu, ningekuwa kama ni mimi nakuja muona deki deki kila siku. Kila siku hivi unafikiri nini kingetokea? We kichomi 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 kichomi, mwishoni si unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine, kuna kipindi jamani, wakati tupo kule niliumwaga uvimbe. Sikumwambia mtu, yani vile ndo nakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sikumwambiaga mtu. Na wakati ule nilikuwa najitoa naenda kuhubiri, natoa hela zangu mfukoni. Na mimi nikiendaga kufanyaga uinjilisti sokoni, sisemagi sijui kama umeguswa, sijui kama Mungu amesema na wewe toa sadaka. Mimi sisemagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaa naenda Mbozi, naenda Tunduma, naenda huku wapi huku Sido, nazunguka sehemu nyingi na hubiri. Nikaja kuumwa uvimbe. Nisema Mungu, yaani uvimbe usipotoka siende kuhubiri ng'o. Nilifunga wiki nzima, kila jioni kanisani, kila jioni kanisani, nasema Mungu, mimi siendi, yaani mimi siendi, naendeje ni mgonjwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Naendeje sijiwezi? Na umeniita mimi kwa hili kusudi, kwa nini nafanya kusudi lako afu unaruhusu mabaya nipate? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Baadaye nikakaa wiki ilivyoisha, na mimi nilimwambia Mungu, yaani kama Musa ambavyo akamwambia Mungu, nitaaminije kama ni wewe? Ingiza mkono kwenye koti ukatoka una ukoma, rudisha unatoka huko vizuri. Nikamwambia Mungu, yaani kama ni wewe umeniita ili nifanye hichi kitu, naomba uvimbe utoke, na wiki ijayo Jumatatu nataka niende nikahubiri sehemu fulani, usiponiponya mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika Jumapili nikaenda kucheki, nakuta aliko shwari, nikasema safi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kuna wakati fulani hatuhitaji kutumia nguvu, hatuhitaji kutumia nguvu kuyaamuru matatizo ondoke kwenye maisha yetu, ila tunaporudi tunapiga magoti kwa Mungu. Hata kama unaona unapitia kwenye shida na uoni mpenyo wowote, hata kama unaona kwenye mazingira magumu unapita, na mpenda mwimba Zaburi anasema hata nijapopita katika uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake vinafariji na kuniongoza. Huyo ni mtu ambaye anatambua kusudi. Yaani unaweza, mtu wa Mungu, utajifunza vizuri jioni. Unaweza kuona unapitia kwenye shida, kwenye jaribu, watu wanakuona kabisa huyu mwashambu hapa atoboi, wanakuta ni mtu linachomoka, alafu linanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie mtu wa Mungu, tukitambua kusudi letu sisi kama kanisa hapa, tutafanya mambo ya ajabu. Kuna kipindi hapa tukwaga tunaomba, yani unapishana, mnaomba, yani mnapishana. Ilifikia hatua, si mnamkumbuka yule mtu alinyundaga hapa akapona? Si mnamkumbuka? Wazama za kale enzi hizo hapa, si mnakumbuka? Tulitambua kusudi. Yaani sisi tuko hapa ili tuwe majibu kwa watu. Watu wanapokosa majibu wakija hapa waseme kweli. Pale kanisani sio nakutana tu binti tumepaka wanja. Yaani hata kama umepaka wanja, mtu akikukuta kanisani anakuta unanena kwa lugha. Mtu akikukuta kanisani anakuta unanyofoa mapepo. Mtu anakuta unawapa watu ushauri wanapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mwilini uko vizuri, rohoni uko vizuri. Akija mtu ana pepo unanyofoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu hawakutambua makusudi yao. Wasomaji wa Biblia mtaniunga mkono. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea tembea wakakutana na watu wanahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wanahubiri. Wanahubiri wale watu wakina Petro sasa. Bwana wakarudi. Pale hatusomi Biblia walisema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na walikutana naye wakiwa wanamwambia tu Yesu, tulikuta huko watu wanasema kwa jina lako tukawakataza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wangetambua kusudi kwamba Yesu mwenyewe amekuja duniani kuokoa watu, na yeye atakapoondoka na kuacha, bado anawaachia kazi ile ile, bado anawaachia makusudi yale yale. Mtu wa Mungu, umekuja hapa duniani, upo kwa ajili ya kusudi. Kusudi lisingekuwepo usingekuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaishi kwa neema na rehema za Mungu ili tutimize makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba usimame pale ulipo. Wewe kusudi lako ni lipi? Kuna wengine au basi tusiishi katika historia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme mwaka jana nilijaga roho, sijui mwaka juzi nilinenaga kwa lugha. Yako wapi? Ile roho yako ya kumpenda Mungu iko wapi? Naomba kila mmoja simama. Tusogee hapa mbele. Na kama kuna wagonjwa watakaa mstari wa mbele kabisa. Jamani tuharakishe, tuko nje ya muda. Biblia inasema ukomboeni wakati.
Yesu Yesu ina
Inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu inatutakasa,
inatutakasa,
damu ya Yesu inatutakasa,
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 inatutakasa, damu inatutakasa,
damu ya Yesu
inatutakasa, damu inatutakasa,
oh, damu yake Yesu
inatutakasa, damu
Damu ya Yesu,
Inatutakasa, damu inatutakasa,
oh damu ya Yesu,
Inatutakasa, damu inatutakasa,
damu inatuta, damu ya Yesu, kasa damu na oh damu ya Mwokozi,
inatutakasa, damu. Imba wimbo huu kwa imani.
damu yake Yesu,
Inatutakasa damu. Endelea kuimba wimbo huu kwa imani.
damu yake Yesu,
Ninaona Mungu anafanya mambo ya ajabu. Ninaona Mungu anafanya mambo ya ajabu.
hiyo damu ya Yesu tuta,
Walio wagonjwa wanapona mahali hapa. Walio wadhaifu wanapona mahali hapa. Endelea kuimba, endelea kuimba, endelea kuimba.
hiyo damu ya Yesu,
Endelea kuimba, endelea kuimba. Mwambie Bwana atakase ugonjwa mwilini mwako. Endelea kuimba huko ukimwambia Bwana takasa ugonjwa ndani ya mwili wangu.
damu ya Yesu
Mwambie Bwana takase kila ugonjwa unaopita kwenye mwili wako. Mwambie Bwana achilie neema mpya.
inanena mema,
Inanena mema, damu inanena mema,
damu yake Yesu,
inanena mema, damu. Kila mmoja nyosha mikono juu.
damu yake Yesu,
Kataa kuwa wa kawaida, kataa kuwa wa kawaida.
hiyo damu ya Yesu.
Wewe umeokoka, inatakiwa watu wamjue Mungu wako. Inatakiwa ukatae kuwa wa kawaida. Wewe ona umepoteza nguvu za Mungu, umepoteza neema ya Mungu. Mapepo yamefunga familia yako, mapepo yamefunga uchumi wako. Mwambie Bwana, fungua kinywa chako kila mmoja, fungua kinywa chako kila mmoja. Mwambie Bwana, jioni ya leo na mchana leo ninaomba Bwana unipe neema mpya. Mwambie Bwana kurejeshe neema, mwambie Bwana kurejeshe neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana arejeshe kila neema iliyopotea kwenye maisha yako. Mwambie Bwana kurejeshe kila neema iliyopotea kwenye maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasikia neema ya Bwana ya ajabu, nasikia neema ya Bwana ya ajabu. Kila mmoja fungua kinywa chako, usikubali kunyamaza, usikubali kunyamaza. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana mchana huu wa leo, mwambie Bwana mchana huu wa leo, ninaomba unipe neema mpya, ninaomba unipe neema mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila neema iliyopotea, kila neema iliyopotea ninairejesha kwa jina la Yesu, ninarejesha kwa jina la Yesu. Ile neema iliyobebwa na adui, ile neema iliyobebwa na adui nairejesha kwa jina la Yesu. Kama unajisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama unajisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Ninaona, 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 ninaona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati watumishi tunapita tukiweka mkono kwa kila mmoja, na wewe huko unaendelea kujiombea, mwambie Bwana, kila neema iliyopotea ninaomba irejeshe, ninaomba irejeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuita Yesu, sema Bwana, iachilie neema yako juu yetu. Baba, naomba neema, neema ya utetezi, neema ya utetezi, neema ya utetezi, neema ya ukombozi, neema ya uhuru.
Kila neema iliyopotea ndani ya mtu huyo, kila neema iliyopotea ndani ya mtu huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile neema ya uzima, ile neema ya uzima nairejesha kwa jina la Yesu, nairejesha kwa jina la Yesu,
Baba, achilia neema kwa kusudi hili Yesu umedhihirishwa, ili usiharibu kazi za shetani.
kwa moto na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kusudi lako Yesu la kudhihirishwa usiharibu kazi za shetani, ni kuja kuokoa.
Mwambie Bwana, fungua kinywa chako, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Rababashen, kwa jina lako e Bwana, naomba achilia neema, achilia neema ya utetezi, achilia neema ya utetezi, achilia neema ya ukombozi, achilia neema ya uhuru.
Ile neema ya uzima, ile neema ya uzima kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaiachilia ndani ya mtu huyu, ninaiachilia ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Umesema ya kwamba Bwana, tumpinge shetani naye atakimbia.
E Bwana, tunakuita katika jina la Yesu.
Kila giza, kila giza naliondosha kwa jina la Yesu, naliondosha kwa jina la Yesu.
Tembea e Bwana, ruhusu uhuru, ruhusu utetezi, ruhusu ukombozi, ruhusu
Neema ya Mungu ikawe juu yako, neema ya Mungu ikawe juu yako, ile neema ya Kristo ikawe juu yako. Kama unajisikia kuomba kwa kunena kwa lugha, omba, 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 usimzuie Roho Mtakatifu.
ruhusu afya, ruhusu
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
afya, ruhusu afya, ruhusu tetezi
Kila neema na kibali, Kila neema na kibali ninarejesha kwa jina la Yesu, ninarejesha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Baba, ponya.
Ile neema iliyobebwa na adui ninairejesha, ninairejesha.
Mungu Roho Mtakatifu, ponya.
Ile neema ya kuponywa, ile neema ya baraka nairejesha kwa jina la Yesu.
Mungu Roho uzima, tetea. Komesha mabaya, komesha mateso, komesha kila udhaifu.
Rabababasheketera bakori rizokorabasheketera bakori, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa kusudi hili Yesu umedhihirishwa ili ukomeshe mabaya, ili uponya watu, ili ukomboe watu, ili ulete uhuru juu ya watu, ili ulete msamaha juu ya watu.
Bwana akupe neema, Bwana akupe neema katika jina la Yesu. Bwana akupe neema, Bwana akupe neema, Bwana akupe neema kwa jina la Yesu. Kila kilichopotea na kirejesha kwa jina la Yesu.
Kwa kusudi hili umekuja kutufungua toka mateka, umekuja kutufungua toka ulimwenguni, umekuja kutufungua toka kwenye,
Kila kilichopotea kwenye mikono ya mtu huyo, ile baraka iliyobebwa kwenye mikono ya mtu huyo ninairejesha kwa jina la Yesu, ninairejesha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ninatangaza neema, ninatangaza baraka katika jina la Yesu.
Baba, ponya. Yesu, ponya.
Kila neema, kila neema nairejesha kwa jina la Yesu.
Bravo! Kwa jina la Yesu, mateso yatoke,
Rababa sheketera bakoria, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu narejesha kila neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kila homa, kila maumivu, kila mikandamizo ya shetani.
Mkono wa Bwana ukuguse, mkono wa Bwana ukuguse.
Kwa kusudi hili Yesu umedhihirishwa ili kumseta shetani mabaya.
Kila kilichopotea kwenye maisha yako Bwana akakirejeshe. Kila kilichopotea kwenye maisha yako Bwana akakirejeshe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hata kila maumivu
Uliyepoteza furaha Bwana akawe furaha kwako.
homa maumivu toka, mafua toka, uzima wa juu yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, uishi, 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 uwe mzima.
Uliyepoteza matumaini Bwana akawe tumaini katika jina la Yesu.
Ukiwa umesimama hapo hapo ulipo, inyosha mikono miwili juu, sema: Ee Yesu Kristo, wewe umedhihirishwa kwa ajili ya uzima wangu, kwa kusudi hili mimi niponywe. Umedhihirishwa kwa kusudi hili kumkomesha shetani na kunitoa matekani. Kwa kusudi hili umenitoa katika mikono ya adui ili niwe huru. Timiza kusudi la uhuru wangu, timiza kusudi la afya yangu, kwa kuwa Yesu upo kwa kusudi, ili kuniletea uhuru, ili kuniondoa kwenye mikandamizo, ili kuniondoa kwenye unyonge, ili kunipatia baraka, kunipatia msamaha. Nipe neema, ewe Mungu wa kweli, kwa kusudi hili ulidhihirishwa ili kuziharibu kazi za shetani. Magonjwa ni kazi za shetani. Haribu leo ndani ya mwili wangu, komesha leo. Ulikuja kuharibu nguvu ya mauti. Kwa kusudi hili, mauti uwapi kushinda kwako? Ewe mauti, toka kwangu, toka kwangu. Achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia uchumi wangu, achia kazi, achia ewe roho ya mauti juu ya kizazi, toka saa hii. Mauti, nguvu yako ilibebwa na kushilizwa pale msalabani. Kuanzia sasa nipate uzima. O Yesu, nipe neema yako, nipe neema yako kwangu, ikae kwangu. Tangu saa hii mimi si mgonjwa, mimi si mgonjwa. Tangu saa hii kwa kusudi hili mimi naishi. Makofi kwa Yesu. Mpatie.